Karibu sana mwanafamilia wa Simulizi Arena kwa ajili ya kusikiliza sehemu ya 7 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Isabella. Hii ni sehemu ya 7 kabisa, bado tunaendelea kusonga mbele na moto huu kutokea kwa Elias Mzwanda ambaye unaweza kumpata kwa nambari 0654731742, na mimi ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti ni Victor Dismas kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari zangu za simu ni 0716 61 62 79. Basi kabla hatujaanza kuendelea na sehemu hii ya 7, ningependa kidogo kukukumbusha wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 6. Katika sehemu ya 6 tulikuwa tumeishia pale kundi la Isabella tayari lilikuwa limekamatwa na lile jeshi la serikali, na sasa baada ya mshike mshike wa hapa na pale ambao Rashidi aliyokuwa ameufanya kule hospitali baada ya kuzinduka, sasa walitakiwa kufanya makabidhiano. Yani Rashidi alikuwa amewateka wanajeshi wa serikali na vile vile jeshi lilikuwa linawashikilia wakina Isabella. Sasa kabla hawajaenda kufanya makabidhiano, rais wa nchi hiyo anakagua idadi ya watu ambao waliokuwa wametekwa. Rais anagundua kwamba mmoja wao hayupo, yani namaanisha yule Matias ambaye kwa muda huo alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Kiukweli rais huyo anahamaki sana. Sasa wale wakina Rashidi watakubali kubadilishana ili hali mtu wao mmoja amepoteza maisha? Basi ili kuweza kujua nini ambacho kiliendelea katika simulizi hii, ungana nami katika sehemu hii ya 7 ili kuweza kujua nini kiliendelea. Vile vile kabla hujaanza kusikiliza, basi kama wewe haujabonyeza neno subscribe, fanya hivyo. Bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika chaneli yetu. Karibu sana kusikiliza sehemu hii ya 7. Les Clayton baada ya kuhakikisha kwamba yule mateka ambaye alikuwepo na kina Isabella, yani Matias, amepoteza maisha, aliamua kumuita yule mtu ambaye amesababisha mpaka Matias aweze kupoteza maisha. Basi baada ya mtu yule kuweza kufika pale, kiukweli Les Clayton alimpiga risasi ya kichwa mtu yule na kusambaratisha ubongo wake pale pale. Chukua huo uchafu katupe huko nje, kisha Kevin, inabidi usimamie zoezi hili la makabidhiano. Ila sijui kama watakubali huko, alisema Rais Clayton huku akiwa anamwangalia Kevin ambaye alikuwa amesimama mbele yake. Natambua huko kutakuwa na tatizo kubwa sana. Chukua makomando 9 na wewe ukiwa wa 10, nenda nao kaifanye kazi hii. Kevin, hakikisha unafanya vyovyote vile ili uweze kuwaokoa watu wetu. Ni aibu kubwa sana ni kwa serikali yangu, yani wanatekwa na watu ambao wa kawaida sana. Hapana, haiwezekani. Hakikisha unarudi kwa mzima, na hii ni amri. Kama ukishindwa kazi, basi asiwepo yoyote wa kurudi hapa akiwa mzima, ili yali kazi haijafanikiwa. Yalikuwa ni maneno ya Rais Clayton akitoa maagizo hayo kwa kijana Kevin ambaye kwa sasa alikuwa amepewa jukumu la kuelekea hospitali kwa ajili ya kuweza kufanya makabidhiano yale. Kazi ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kijana Matias alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Na sasa Kevin aliamua kukubali kubeba msalaba ule. Safari ilianza rasmi huku Kevin akiwa ndani ya gari na makomando 9 na yeye akiwa ni wa 10. Wakati huo gari zilikuwa mbili na moja ambayo Kevin alikuwepo ndani yake vile vile Ilikuwa imebeba wakina Isabella, Laura pamoja na kijana Peter. Baada ya dakika 30 hivi, Kevin na timu yake tayari walikuwa wameshafika katika eneo la hospitali kwa ajili ya kuweza kufanya makabidhiano kama walivyokuwa wamepanga. Kevin kwa mara nyingine tena anaonana na Rashidi, ambapo Rashidi alionekana kumfahamu vyema kijana Kevin, lakini Kevin yeye alionekana kama vile atambui jambo lolote. Na kukumbusha tena kwamba Kevin alikuwa amepoteza kumbukumbu yake tangu siku zile alipokuwa amerusha bomu pale kwa ajili ya kuweza kusambaratisha ile kambi ya magaidi. Basi Kevin anamwona Rashidi pale na jeraha la Rashidi bado lilikuwa alijapona vizuri kabisa. Hivyo alikuwa amejikaza, lakini bado alikuwa anajihisi maumivu makali sana. Kevin ambaye Rashidi yeye alikuwa anamtambua kwa jina la Kennedy aliweza kugundua hilo kwamba Rashidi alikuwa na jeraha kubwa sana na alikuwa ameumia sana katika jeraha lake. Hey, waacheni watu wangu na mimi ni wapo watu wenu, alisema hivyo kijana Kevin ambaye alikuwa anamwambia Rashidi maneno hayo. Basi Rashidi naye akaamua kumjibu Kevin, siwezi kuwaachia watu wako kwanza, inatakiwa nione watu wangu wote wanne, hapo ndipo tubadilishane, alisema Rashidi. Kiukweli Kevin kusikia hivyo aliwaza cha kufanya, ili hali anatambua kwamba mmoja hayupo kati ya wale watu ambao waliokuwa wametekwa na jeshi la serikali. Kiukweli ilikuwa ni hali ngumu sana kwa kijana Kevin, na atafanya nini? Hata Rais Clinton naye alikuwa ameshamwambia kwamba ajitahidi mission ile iweze kukamilika, na kama akishindwa basi ahakikishe kwamba anakufa pale pale, asirudi pale akiwa ameshindwa misheni yake. Basi wakati huo mtoto wa rais ambaye ni mtoto wa kike mrembo ambaye alikuwa anampenda sana Kevin alikuwa anawaza sana juu ya mtaalamu wetu Kevin. Binti alikuwa akiamini yeye kwamba ndiyo kipenzi cha Rais Clinton ambaye ni baba yake mzazi. Aliamua kumtafuta Rais Clinton kwa njia ya simu kwa sababu rais huyo hakuwepo Ikulu. Lengo la binti huyo kupiga simu kwa Rais Clinton alikuwa anataka kumuomba baba yake aweze kumpatia Kevin kwamba yeye ndiyo awe mlinzi wake au dereva wake, kwa lengo la kwamba Kevin awe karibu yake zaidi. Kiukweli binti huyo alikuwa anampenda sana kijana Kevin. Basi rais alipokuwa ameona simu yake ikiwa naita na aligundua kwamba ni binti yake ndio alikuwa anapiga simu ile, aliamua kupokea ili aweze kumsikiliza, huku wakati huo binti yake asitambue kwamba Kevin ametumwa kwa ajili ya kwenda kufanya misheni moja ya hatari sana. Yani kiukweli ilikuwa ni misheni ya hatari kwa sababu kupambana na lile jeshi la magaidi ambalo lililokuwa linaongozwa na kijana Rashidi ilikuwa ni kuweza kutafuta kifo wakati wowote ule. Kevin wakati huo alikuwa ameshtua makomando wakae vizuri kwa ajili ya mkao wa kula, yani kama likitokea jambo lolote lile basi waweze kuingia ndani na kuhakikisha kwamba anamaliza maisha ya jasusi ambaye alikuwa ni Rashidi. Kevin aliamini kama atafanikiwa kumaliza maisha ya Rashidi basi angeweza kupata kibali kikubwa kwa Rais Clinton na kuweza kukamilisha zaidi mambo ambayo bado aliyokuwa anayahitaji mtaalamu wetu Kevin. Kevin sasa aliamua kuwatoa watu wa Rashidi ili waweze kuonekana. Wakati huo alikuwa ameshaweka majeshi yake vizuri kwamba likitokea jambo lolote lile basi waweze kupambana kwa muda huo. Kweli alianza kushuka binti Isabella akatoka upande wa Kevin kisha kuelekea kwa Rashidi, huku Rashidi na yeye akitoa watu wawili kwenda upande wa Kevin kutokana kwamba Kevin yeye aliaminika kwamba yuko na watu wanne wa kijana Rashidi, yani Isabella, Matias, Laura pamoja na Peter, huku Rashidi yeye akiwa ameshikilia wanajeshi 9 wa serikali. Kwa hiyo ilitakiwa kubadilishana wawili kwa mmoja. Basi baada ya Isabella kufika kwa kijana Rashidi, huku wanajeshi wawili wakiwa tayari wameshafika kwa kijana Kevin, ikafuatia tena kwa Peter, huku wanajeshi wengine wawili nao wakiwa wanaelekezwa kwa upande wa Kevin. Peter wakati huo suruali yake tayari ilikuwa imesharoa mkojo, yani nusura kutoa haja kubwa kabisa. Chezea kifo wewe. He, lilikuwa ni jambo baya sana kwake. Kiukweli hakutaka kabisa kufa kwa wakati huo. Lakini wakati makabidhiano bado yakiwa yanaendelea, Isabella alimtonya Rashidi kwamba Matias hayupo kati yao, alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Aise, Rashidi alitambua kwamba ni kweli kwamba Matias kijana wake wa karibu sana, tena alikuwa ni mshikaji wake, amepoteza maisha. Mwanaume alijikuta akishikwa na hasira mno, lakini alijikaza kwanza kupotezea kama vile alikuwa ajui jambo lolote lile. Basi ikafikia hatua ya Laura na yeye akafuata. Ikawa imebakia wanajeshi watatu kwa Rashidi, na sasa Rashidi akawa ameshajua ukweli kwamba baada ya Laura hakuna tena mwingine ambaye bado yupo kwa upande wa Kevin. Lakini kwa upande wa Kevin na yeye aliamini kwamba hakuwa na mtu mwingine wa kubadilishana naye. Sasa tayari alikuwa ameshakomboa wanajeshi 6, kwa hiyo aliona au watatu sio mbaya kama akiwatoa sadaka. Sasa Rashidi anakamata silaha yake ili aweze kumshambulia Kevin pamoja na majeshi yake yote kwa wakati huo. Na Kevin naye alikuwa anawaza kwamba lazima ahakikishe kwamba anamkamata Rashidi au kuweza kumuua kabisa. Aise, Laura, Isabella na Peter vile vile nao pia walikuwa wamekamata silaha zao. Moto ukaanza kuwaka ndani ya eneo la hospitali hilo. Aise, lilikuwa ni balaa, sio vita ya kitoto. Cheche zilikuwa zinawaka balaa pale hospitali. Hey, asikwambie mtu, mashambulizi yalikuwa makali sana. Wakati mashambulizi yakiwa bado yameanza na yani mwendo ulikuwa ni wapiga ni kupige. Sniper wa Kevin ambaye alikuwa ameanza kumlenga kijana Rashidi, hatimaye alikuwa amemjaza Rashidi ndani ya 18 zake. Ile anataka tu kuachia risasi, Laura akawa tayari amemuona, akamsukuma Rashidi pembeni. Risasi ikapenya kabisa kwenye kifua cha binti Laura. Laura alidondoka chini kwa nguvu ya risasi ile, ilipelekea kukata moto hapo hapo. Rashidi hakutaka kabisa kuamini kwamba amepoteza tena mtu mwingine muhimu tena ambaye alikuwa amekufa mbele yake. Hapo ndipo Rashidi alipoamini kweli Laura alikuwa anampenda sana, tena yalikuwa ni mapenzi ya dhati. Basi Rashidi ilibidi sasa abaki kuendelea kupambana ili kuondoka eneo hilo ambalo lilikuwa ni eneo gumu sana kwa upande wake. Kevin ni kijana mdogo, aliweza kabisa kuwachachafya wakina Rashidi, yani alikuwa anapambana mno. Lakini kibaya zaidi, Rashidi bado alikuwa anaumwa ise, yani jeraha lake lilianza kutoa damu. Ikabidi sasa Isabella aweze kukamata vyema mashini yake ili aweze kuokoa jahazi, maana yeye hakuwa mtu poa. Yani Isabella alikuwa ni mtu hatari sana. Lakini bado jeshi lao lilizidi kuteketezwa. Hatimaye Kevin baada ya kumuona Rashidi akiwa anataka kukimbia katika eneo lile, yeye mwenyewe alikamata silaha yake kwa lengo la kuweza kumaliza maisha ya Rashidi. Kweli Rashidi alifanikiwa kupata gari ambalo lilikuwepo hapo hospitalini. Peter akaingia ndani ya gari lile, kisha Isabella. Peter ilibidi aweze kuwasha gari lile ili waweze kuondoka.
Binti Isabella na kijana Rashidi waliendelea kushambulia wapate nafasi ya kuweza kuondoka maeneo hayo. Walijikuta wamebaki watatu tu. Lakini Kevin hakutaka kabisa watu wale waweze kuondoka pale. Alikamata silaha yake kwa ajili ya kuweza kuwashambulia na kuhakikisha kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye angeweza kuondoka katika eneo hilo. Wakati huo binti Isabella aliamua kusimama kidete kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaondoka pale. Isabella alikuwa tayari kumteketeza kijana Kevin ili hali alikuwa amemsaidia. Basi binti Isabella alikuwa tayari ameshamjaza Kevin ndani ya target yake. Kabla Kevin hajashambulia, alijikuta akipigwa risasi ya mkono na kujikuta akidondosha silaha yake chini. Lakini Kevin kabla hajakaa sawa, risasi iliweza kupenya katika kifua chake. Kevin hakuwa na ujanja tena, alikwenda chini huku makomando wakienda kumzunguka Kevin kwa ajili ya kuweza kumlinda pale. Isabella dakika za mwisho anaokoa jahazi, lakini hata hivyo hali ya Rashidi ilikuwa mbaya sana. Mimi najiona nakufa, hivyo jitahidi ufike makao makuu. Peter, naomba umsaidie Isabella aweze kufika huko. Na Isabella, inatakiwa ufanye kitu kwa ajili ya maisha yako. Wewe hapo niliamua kukusaidia baada ya kukokota kule polini ukiwa umeng'atwa na nyoka, kwa sababu nilikuwa nakufananisha na hayati Mwishi. Aise, kabla Rashidi hajazungumza alijikuta akikata moto pale pale. Amka, amka kidogo tu, amka kwanza, eti nahitaji kujua kitu kutokea kwako. Uweze kufa kizembe namna hiyo, tafadhali amka Rashidi, alisema Isabella. Ila Rashidi wala hakuweza kuamka tena. Huo ndio ukawa mwisho wa kijana Rashidi ambaye alikufa tena kwa kushambuliwa na mtu ambaye alikuwa anamfahamu vizuri kabisa na walikuwa wameshawahi kufanya kazi kwa pamoja, tena wakiwa ni marafiki wakubwa sana. Lakini ndio huyo huyo ameweza kutoa maisha ya Rashidi, yani namaanisha kijana Kevin. Kevin ndio alikuwa amemuua Rashidi. Kwa nini Kevin ameamua kufanya hivyo? Na Kevin ni nani? Na kwa nini alikuwa anafahamiana na Rashidi? Yote hayo tutaendelea kuyafahamu ndani ya simulizi kadri muda unavyozidi kwenda. Na kwa upande wa kijana Kevin, naye hali yake ilizidi kuwa mbaya sana, kwa sababu damu zilikuwa zimeshamwagika nyingi sana, na Isabella aliweza kabisa kumkomesha kijana Kevin. Hakika kwa haraka sana ilibidi kuchukuliwa ili aweze kuwaishwa hospitali, na wakati huo habari zilikuwa tayari zimeshamfikia Rais Clinton kwamba Kevin ameshafanikiwa kuyamaliza maisha ya Rashidi ambaye ndio kiongozi wa kundi lile la magaidi. Baada ya kupata taarifa hizo, Rais Clinton alifurahi sana kwa sababu alikuwa anaamini kwamba sasa akimtumia Kevin ataweza kumaliza kundi hilo zima ambalo yeye aliamini kwamba lilikuwa ni kundi hatari sana na lilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa limemtesa sana, na alikuwa alitambui kwamba hilo kundi lilikuwa linaongozwa na nani, yani nani ndiyo alikuwa kiongozi wa kundi hilo la magaidi. Basi Rais Clinton alitoa tamko kwamba Kevin aweze kutibiwa haraka sana kwa jitihada zote hadi aweze kupona kabisa. Hivyo Kevin baada ya kuweza kufikishwa pale hospitali, ilibidi madaktari waweze kufanya jitihada zote kwa ajili ya kuweza kumsaidia kijana Kevin, kwa sababu endapo Kevin atapoteza maisha, basi kitachowakuta wale madaktari kitakuwa sio jambo poa, kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanamjua rais huyo.
Kwa upande wa binti Isabella, hatimaye Peter anafanikiwa kufika makao makuu ambayo yalikuwa ni siri kubwa sana ndani ya milima, ambapo ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu kuweza kujua kwamba kuna watu wanaishi huko. Basi waliongozana na binti Isabella huku wakiwa wawili tuna Rashidi akuwepo hapo. Walipofika pale kwa mara ya kwanza kabisa, Isabella anaonana na rais wa kundi hilo la magaidi. Rais huyo alikuwa kwenye maumivu makubwa sana baada ya kuweza kupoteza vijana wake karibia wote. Tena zaidi ni kwamba aliumia baada ya kumpoteza kijana Rashidi. Sasa naingia mwenyewe kazini na hakikisha kwamba nammaliza huyo Clayton. Lazima niingie mimi mwenyewe, maana vijana wameshindwa kazi. Alizungumza hivyo rais huyo wa kundi la magaidi, huku akiwa na dhumuni kabisa kwamba la kuweza kummaliza Rais Clayton. Wakati huo Isabella alikuwa anamuona kwamba rais huyo hakuwa na jicho moja, vile vile hakuwa na mkono mmoja. Isabella alitamka bila ya uoga, naomba nipatie mimi nafasi ya kuweza kumaliza maisha ya Clayton. Nipatie mimi hiyo nafasi niweze kumaliza kazi, alisema binti Isabella. Peter, huyu ni nani ambaye amekuja hapa? Tena ni mtoto wa kike? Aliuliza hivyo rais huyo kwa ukali sana. Huyo anaitwa Isabella, yeye ndio amesaidia hatua mwisho hadi tuko hapa. Yeye ndio amethubutu kushambulia kijana wa Rais Clayton ambaye alikuwa amemshambulia Rashidi na Laula, hata kuwapoteza maisha. Lakini pia Rashidi kabla ya kufa alisema nimlete kwako na umweleze kila kitu kuhusiana na yeye pamoja na Kennedy. Lakini pia kiongozi Rashidi alishawahi kuniambia kwamba huyu amefanana na rafiki yako hayati waziri ambaye alikufa kwa sababu ya Rais Clayton. Baada ya Peter kusema hivyo, rais yule wa kigaidi aliweza kumwangalia binti Isabella kwa karibu zaidi, kisha akasema, kweli unaweza kuwa ndio wewe, inaweza kuwa ni kweli, maana unafanana kabisa na rafiki yangu ambaye nimempoteza kwa sababu ya huyu mshenzi. Lakini kama ni wewe ndiye ndugu yako atakuwepo wapi? Aliuliza vile rais yule wa kundi la magaidi. Ndugu yangu ameshapoteza maisha muda mrefu sasa, hivyo ndio maana nipo hapa. Nahitaji nafasi niweze kulipa kisasi kwa ajili ya baba yangu, mama yangu, ndugu yangu, kiongozi Rashidi, na kumaliza kabisa utawala wa huyu mshenzi katika bara hili la Asia, alisema binti Isabella. Sio rahisi, sio rahisi kabisa. Wameshindwa watu wengi sana ambao wana uwezo mkubwa sana. Tazama, mimi hadi sasa nimeweza kupoteza jicho pamoja na mkono mmoja. Pia nimepoteza familia yangu na bado napoteza watu wangu ambao nawapenda sana, na hiyo yote ni kwa ajili ya kuweza kupoteza kabisa utawala huu wa Rais Clayton. Lakini nashindwa sasa. Wewe ni binti mdogo, utawezaje ili hali hata mafunzo una? Kaa kando na swala hili. Mimi nitakutafutia hifadhi ambayo utakuwa salama, na huenda angalau kufanya hivyo uko aliko rafiki yangu atakuwa kwenye furaha sana. Naamini hata hapa tulipo kwa sasa hatupo salama, alisema rais huyo wa kundi la magaidi. Hapana, nahitaji nafasi ya kulipa kisasi. Mimi hapa nakuahidi nitakamilisha, kwa sababu nina mpango mzuri kabisa. Nitatumia nguvu kiasi, lakini akili ndio nitatumia sana. Naomba nafasi, lakini kabla ya yote nahitaji kufahamu kuhusiana na baba yangu, sababu ya kifo chake ilikuwa ni kitu gani? Aliuliza binti Isabella. Sikiliza, baada ya mazishi naomba nifuate, mimi nahitaji tuzungumze na utajua kuhusiana na kifo cha wazazi wako, alizungumza rais huyo, na ilibidi sasa harakati za mazishi ziweze kufanyika, huku Isabella akiwa ameahidiwa kwamba ataelezwa kila kitu baada ya mazishi hayo kuweza kufanyika. Wakati huo binti wa rais ambaye alikuwa ametokewa sana kumpenda kijana Kevin Baada ya kupata habari kwamba Kevin alikuwa ameshambuliwa alipokuwa kwenye misheni yake ya kazi, aliamua kuondoka kwa siri kuelekea hospitali alipokuwepo kijana Kevin akiendelea na matibabu. Tena kibaya zaidi, alikuwa ametoka peke yake, hakuwa na ulinzi wowote ule. Sasa nini kitaendelea? Binti huyo atafika salama pale alipokuwepo kijana Kevin akipatiwa huduma? Vipi kwa binti Isabella? Nini kimesababisha mpaka wazazi wake waweze kupoteza maisha? Basi yote haya utayapata katika sehemu ambazo zinazofuata, yani sehemu ya 8 na kuendelea. Moto bado unaendelea. Usisahau kwamba mtunzi wa simulizi anaitwa Elias Mzwanda, ambaye unaweza kumpata kwa nambari 0654731742. Na mimi ambaye nimekuletea simulizi kwa njia ya sauti ni Victor Dismas kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari zangu za simu ni 0716 61 62 79. Ningependa kukukumbusha kama wewe bado hujasubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena, basi bonyeza neno subscribe ili tuweze kusonga zaidi na wewe uzidi kufurahia kupata simulizi zetu hizi nyingi nyingi nyingi. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipande hiki cha 7. Tukutane tena kwenye kipande cha 8. Bye bye na siku njema